Natamani tuanze mstari wa kwanza, lakini hatutaweza. Maneno yaliyonenwa na Paulo akinenea Tito, nataka tuyanene sasa kwa uwezo wa Mungu. Na nasikia kwamba kuna mambo Mungu wa mbinguni anatenda. Kuna mambo yanatenda. Kuna boma ikitukitoka hapa inaenda kurudi sawa sawa. Kuna watu nasikia wanarudianwa. Kuna matengano iliyokuwa katikati. Nisome mstari wa 11 na Pastor Winnie utanisaidia. Tito 2 mstari wa 11. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Once more, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukatana na tamaa, kukatana na ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na uteua katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka. Listen that in. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na mkombozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atuokoe, atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Some.
Nĩ ũndũ wega wa Ngai nĩwonekete ũrĩa ũreheire andũ othe ũhonokio, naguo nĩguo ũtũmenyagiria kũregana na maũndũ mothe marĩa mataiguaine na ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai, ona merirĩria marĩa moru ma gũkũ thĩ, na tũikarage twĩna ũũgĩ wa ngoro, na tũrĩ athingu, na twĩyamũrĩire Ngai mahinda maya tũrĩ, tũgĩtanyaga gũkahingĩrio kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩna kĩrathimo hĩndĩ ĩrĩa gũkaguũranĩrio riri wa Jesũ Kristo, ũrĩa wĩ Ngai witũ mũnene na mũhonokia. Nake nĩwe werutire nĩ ũndũ witũ, nĩgetha atũkũũre waganu-inĩ wothe, na atherie andũ a gũtuĩka ake kĩũmbe, arĩa marĩ na kĩyo gĩa gwĩkaga maũndũ mega.
Jina la Bwana liinuliwe. Kwĩyamũrĩra Ngai. Wapendwa, mkiniruhusu tu nitaenda kwa kifupi. Hakuna kitu kizuri katika wokovu, hata kama twahitaji baraka sana, kama kujiamulia Mungu wa mbinguni. Amen. Kwĩyamũrĩra Jehova Ngai. Now Paul is speaking to Tito na anamwambia kwamba sasa tayari ile neema iokoae wanadamu tayari imefunuliwa. Angalia mtu mwambie kwamba neema ya kuokoa imefunuliwa. Si kuna Mama Benja ungetingisha Mama Shiko wa soko. Unajua anaonekana mtu ambaye ako chini sana. I'm speaking about neema ya Mungu. Mwezi wa 6 kuna mambo hatuwezi pokea double portion. Kama kuna mahali ambapo bado hatujakubali kujiamulia Mungu. Jina la Bwana liinuliwe. Na huo ufunuo umefunuliwa na sio kwa watu wote. My God, ti kũrĩ andũ othe, sio kwa watu wote ambao hiyo ufunuo imefunuliwa. Watu walio katika Ark of Apostle, watu walio online. Hallelujah. Asante baba yetu Baba Mũgũkena tondu nĩ ũkire ũmũthĩ.
Nigetha ũigue ciugo ici, kwĩna ũguũrio ũguũrĩirio na ti andũ othe. Mlikuwa na visababu vingi vya kukosa kuja, lakini wewe umejiamulia Mungu. Jina la Bwana liinuliwe. Mundu wĩyamũrĩire Ngai, niĩ ngũthiĩ direct, niĩ ngũthiĩ direct ndigane na Tito kwanja. Si kitabu imesema ya kwamba ni kwa kusudi ya mambo haya, kwa sababu ya watu ambao wamejiamulia Mungu. Haleluya. Ninatamani sana unitazamie jirani, mwambie unaomba na mchungaji, jiamulie Mungu. Haleluya. Ninajua ya kwamba ukiuliza Pastor Mike saa hii na kina Faith, wale wameteuliwa na mafuta watakwambia kwamba maguta nĩmo mamũraga. Nĩtũraitĩrĩria Winnie, nĩtũraitĩrĩria Miriam ihinda rĩtarĩ raihu, no reke ndĩmũrute ũngĩ atungatĩri. Haleluya. Nĩ kũrĩ thiri ya ũguũrio wa Ngai ĩtwamũranagia. Na hii siri si ya watu wote, hii ufunuo si ya watu wote, hii ni ya watu ambao wamekubali tu kujiamulia mbele za Bwana. Oh my God. Maisha ambayo tunaishi katika nyakati hii, kwina mũndũ wĩamũrĩire mũthuri wake, ũcio nĩwe iguaga mũno. Kuna mtu alijiamulia, sisemi ni vibaya. Kuna mtu alijiamulia, eamũrĩire mũthuri amwandĩkĩte, ambaye ni mwajiri wako, ulijiamulia kwake. Jina la Bwana litusaidie, maana lina uwezo mchana wa leo. Kanisa la Mungu la Ark of Apostles, kama tutapata double portion, lazima tuwe watu ambao watajiamulia Mungu. Ninaangalia mtu kama Nuhu. Sitasoma, enda katika Mwanzo uanze 6, utamuona Nuhu ya kwamba wale wengine walipokataana na neno la Mungu kwa sababu ya yeye kujiamulia Mungu wa mbinguni, wakati gharika inakuja anasimama, anabaki. Andũ arĩa meyamũragĩra Ngai ona rĩrĩa uchumi wĩna thĩna wa Kenya no marĩrũgama. Arogocwo Baba. Hata wakati ambapo mambo ni mazito, arĩa meyamũrĩire awa ndĩratũmirwo njuge ũũ, ĩra andũ akwa manjamũrĩre, waniamulie mimi, na ndirĩ hĩndĩ ngamaconora, ndirĩ hĩndĩ ngamatiganĩria, ndĩrĩtwaranaga nao. Ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ, oi Mwathani mũtungatĩri, rĩrĩa Joshua amũrĩire Ngai, arũgamirie riũa rĩkĩrũgama, likasimama, kwa sababu kuna kitu ndani yake yeye mwenyewe. Wakiwa na Joshua na Caleb, alijiamulia. Wewe umeamua nini? Jina la Bwana litusaidie sana. Ti wega ũikare kwa Ngai nĩgetha ũgathikwo wega. Gũthikwo wega ti ũru, nĩ maandĩko, no wĩamũrĩre Ngai. Ti wega ũikare kanitha-inĩ atĩ nĩgetha rĩrĩa ngona thĩna, the time of tribulation, wakati ambapo nitahitaji, kwĩna andũ makarũgama na niĩ. You are in the wrong position. Jiamulie Bwana. Bwana ni yote na ndani ya yote. Tunaweza simama na wewe, lakini tukuache tushindwe mahali pengine. Ndoka kwĩra andũ a Ngai, twĩamũrĩrei Ngai. Haleluya. Wakati ambapo tutajiamulia Mungu, msaada wetu wote utatoka kwake. Hey! Nuhu watu wote waliisha, jamii yake ilisimama kwa sababu aliamua, alijiamulia Mungu.
Shadrach, Meshach na Abednego, wakati ambapo kulitoka sheria na wakaambiwa it is the time now ya kwamba kama hamutainamia hii miungu mtaingia katika hii tanuru ya moto. Biblia katika Danieli inasema wakageukia mfalme wakamwambia mfalme, oh my God, watu ambao wanaamulia Mungu hawakuwagi na uoga. Arĩa meamũrĩire Ngai, korona yũkaga ĩkamatiga, thĩna ũkaga. In other words, mahana ithanjĩ, wanakaa kama hiyo majani ya kwamba mvua inaweza kuwa kubwa, inaweza beba everything. Nilisomesha hapa ama nikahubiri, nikasema mvua kubwa inabebaga mawe hata yale makubwa, lakini wale wamejiamulia Mungu matigagwo marũgamĩrĩire, marũgamaga ki. Akamwambia mfalme, listen to us Ngai, yani wana grace ya hii neema ya ufunuo huu ambayo inaweza tuma anasimamisha mfalme kuongea. Leo tuko Madaraka Day saa hii, yeah? Si Ruto ako Homa Bay ama ndio baba patia anakuja ako kwao. Nasema hivi, ako Homa Bay. Kuna roho, kuna mtu ambaye anaweza simamisha speech ya rais, maana ile ameandika lazima atainena. Haleluya!
Amen.
Lakini neema hii ambayo tumeokolewa nayo na imefunuliwa kwa watu waliojiteulia arĩa meamũrĩire only Ngai wao. Amina. Wanaweza kusimamisha mfalme. Ninaona Shadrach, Meshach na Abednego wanaangalia mfalme, wanamwambia mfalme, mfalme, kama vile uishi vile milele, hata kama Mungu wetu hata tuokoa hiyo katika tanuru ya moto, tũgũthiĩ gũtũũra nake.
Amen.
So they ordered, wakasema ya kwamba mfalme akakasirika, akasema iongezwe mara 7 moto, lakini hakujua mara 7 ni ukamilifu ulio wa Mungu, vile anavyoongeza hawa ndio wanawaka. O ũrĩa mwaki ũrongererwo thĩinĩ wao nĩguo mwaki ũrakana.
Amen.
Na arĩ korwo no atwĩre twĩikie, ti gwĩtuĩra. Thĩinĩ rĩu andũ angĩ manjia kuga kwĩikia gwĩtuĩra, kuingia katika ile tanuru ya moto. They were ready. Na walipowekwa ndani kwa sababu ya kujiamulia Mungu wa wokovu wao, moto haikuwachoma, moto haikuwaguza, moto hata moshi hawakunuka. Nazungumza na watu wa Mungu jioni ya siku ya leo, kama kwĩamũrĩra Ngai katika kila vita. My Father, Danieli anawekewa muhuri na saini inawekwa, lakini kwa sababu ya kujiamulia Mungu amarora arona ta mareka wana ndarĩ na mahinda mao ma ndati, nĩ aramenya eamũrĩire ũrĩa ũrĩ hinya mũno. Kanitha wa Ngai, kanisa la Mungu, maana sikai sana, nimetuma niseme tujiamulie mbele za Bwana. Ninatazama, ninaona Isaka kwa sababu ya kujiamulia huyu Mungu, njaa inakuwa mingi sana kwao, na anapotea, anaenda kwa mfalme Abimeleki, anakaa kule, jua linawaka, anapanda, anavuna. Can I say something? Arĩa meamũrĩire Ngai, Ngai nĩamũteithagia nginya gũcenjia situation.
Amen.
Kĩnjoka ũke haha.
Wale wanajiamulia Mungu na arĩa mekwĩamũrĩra Ngai Ark of Apostle gũkũ situation nginya cia kwao mũciĩ. Hayayayayaya. Kwa sababu ya kujiamulia Mungu, kuna situation mpaka za familia zitabadilika. Hey! Wakisema haiwezekani, wewe unasema inawezekana. Wakisema hakuna njia, unasema hapa hakuna njia, hapa kuna. Kwa sababu ya kitu kinaitwa kujiamulia Mungu, unaweza tuma kwenu kuokokwe. Hey, my God. Atumia mwikuo ndaoyo turia Ngai atura tene na tene, si tujiamulie Mungu tu wa mama. Tuone kama wazee wanakunywa pombe hawatakimbilia Mwokozi. Sitasema sana, lakini hapa kuna mzee niliona asubuhi ya leo tulikuwa tunaomba, nikaona mama yuko hapa na mzee wake hata hakujagi, lakini nilimuona akimfuata katika madhabahu ya Bwana. Ile watu kujiamulia Mungu, watu wa Mungu. Haleluya. Hapo chini inasema ya kwamba tunafanyika milki za Baba. Yaani yale mambo yalitukataa tunaimiliki. Yaani we possess. Can I say again? We are going, hiyo ndio ya mwisho. We are going to the double portion and we cannot possess unless tujiamulie. Because the Bible says ya kwamba watakuwa milki ya Bwana. Tiga itu ya Jehova, lakini wao wenyewe watakuwa milki. Milki ni kusema they possess, wana haki ya kuchukua arĩa meamũragĩra Ngai. Kuna mtu mpaka hapo anasema mimi ninakubali kujiamulia Mungu. Karakta ya mtu ambaye anakubali kujiamulia Mungu ni athikaga. Ninafikiria kitu ingine, unisaidie hii wazee wa kanisa. Unajua mtu ambaye amejiamulia Mungu anatii. Nyinyi mnafikiria kama mimi vile Hosea aliambiwa na Mungu, sasa ndio hiki kahaba mumalaya, yeah? Na nĩ tondũ wa kwĩyamũrĩra Ngai ndendire kũmenya history ya mũndũ ũyũ. Rogocwo Mwathani. Rĩu gĩta ũmorĩtie no nĩndacokia ngatho nĩ watigire. Sasa umeuliza ũramoria na gũtirĩ ũretĩkĩra. Bwana sasa kuwa milki ya Mungu wa mbinguni. I have decided today niwe milki ya Baba. And I know one thing, in kisima cha Ark of Apostle ndiriũkaga ta kawaida, ndiriũkaga ndĩ mũndũ ũra possess. Doka, haleluya. Kuna watu hata ukisema receive Ngai igũrũ ararora akona ũyũ eyamũrĩire maũndũ ma nĩ kũrĩ mũndũ weyamũrĩire we. Kuna mtu alijiamulia, samahani kwa Kikuyu kingi, kuna mtu alijiamulia yeye ano thamaki arĩa tene akimaliza chakula no nginya agũthe. Alijiamulia hivyo. Kuna mtu alijiamulia not inywe ya kwamba mwaka kama hajaharibu ndoa ya mtu mwaka ndũngĩthira wega. Kuna mtu alijiamulia ti inyuĩ kama hajaenda kwa Karumanzira na athuri angĩ matarega na Ngai amagarũre meyamũrĩire matiganagia atumia na nĩ wega ahunjie. Akienda kazi kidogo mbali na familia yake no nginya maitho marore. Neyamũrĩire nginyagia hau njũrĩria mũndũ weyamũrĩire kĩ. Nĩ wega tũkũmenye. Unajua hapa wapendwa, wacha tuongee Timothy 2. Kuna mtu alijiamulia. Amina.
Kanitha niĩ ndiũkaga hĩndĩ ya harambee, rĩrĩa kwĩna ti inyuĩ, rĩrĩa kwĩna maũndũ mega. Kuna mtu atakuja tukijenga, kuna mtu atakuja tukinunua, lakini wacha cathedral iishi. Hallelujah. I belong to Ark of Apostle. Oh, my bishop is fulani wa fulani.